Tumehadaika na dunia we mpaka hatuna time tena ya kumonitor watoto wetu, kisha baadaye tunalaumu. Who are you blaming? Blame yourself.
Sasa mimi nikiambia watu tangu nilipokuwa nasoma, kwa mfano, mpaka nikamaliza masomo yangu mimi ya secondary school, mimi nilikuwa sijai kutana na mwanamke na sijui mambo ya wanawake mimi.
Ndio. See?
Mpaka nikaishi, mpaka nikaanza kazi, sijui hata mambo ya mwanamke mimi. Sasa naambia watu hizi hadithi, wasema, "Ah, sisi tulianzia tukiwa primary."
Inaumisha ndugu yangu, nilikwambia miaka 10 inayokuja tutegemee nini? Vitu vingine vya mke na mume vitatokea kule ndani wenyewe kwa wenyewe, tutafundishana wenyewe kwa wenyewe, na ni siri,
Ndio. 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 Ya wangapi?
wawili tu ndani ya ndoa. Narudia, ndani ya ndoa, eh? Ndani ya ndoa, Alex.
Ya wawili ndani ya ndoa.
Bas.
Na wale wawili kila mmoja na siri yake.
Kabisa.
Ya kina Jamila na Jomba sio kama ya Mwakideu na Mariamu.
Sante.
So wewe usikuje kumfunza Jamila, Jomba, Mwakideu, Mariamu nini, watu wote wafanye kama wewe. Kwa nini?
Imagine tuache nyinyi na starehe zetu na mienendo yetu.
What's up and how you doing? Once again we are back and this is AMTV. I'm your chairman Alex Mwakideu na mimi napenda nikusikilize. So wakati ambapo umewatch AMTV ukaniambia Mwakideu, umemtoa mapema sana huyu Jamila. Umemtoa mapema sana huyu Jamila. Nimesoma comments pale, nimewasikiliza comments zenu nzuri katika YouTube and nikasema mimi ni nani jamani? Mkiitisha nawapa. Mmoja akatuma ujumbe pale katika mtandao wa YouTube akasemaje? Ye mwenyewe asema kwamba aitwa Castle. Castle. Saidia zile miwani zangu jamani. Mugwanji jamani. Da, maneno madogo madogo yale yananitatiza mimi, maisha na miaka yanitatiza. Sioni vizuri jamani, sisikii vizuri, matatizo mengi. Mugwanji saidie na miwani nawe. Mbona waniacha nateseka? Wacha nivae miwani. Halo. Twaingia Uswahilini in a short while. Ka standby. Sasa si unaona sasa. Anaitwa Castle of Miskin. Anasema what a refreshing interview Jamila alipokuwa hapa Kizondo. I've also lived in the States and very few Kenyans have this kind of pride in their culture. What's interesting is despite her African American husband, he's managed to remain in the Swahili culture. That's psychologically more than even sociologically. Kizungu ni mengi, mengi hapa itanitatiza mimi, mtoto wa pwani. This is what you call deeply rooted. Meanwhile, now that I'm here in Langata, families are butchering English, a language alien to their experience. Kiingereza yako ni mingi ndugu yangu. Ukiandika Kiingereza jamani, punguza kidogo Kiingereza, changanya changanya Kiswahili kidogo pale. Haya, Salim Babu katika mtandao wa YouTube naye akasema jamani, mbona wengine unawapatia time nyingi but Jamila less than 30 minutes, this is not fair. Please invite her again. Haya, wacha nimwambie pale noted with regards. Noted with regards Salim. Mwingine akasema pale Kiswahili jamani, such a beautiful language, I love how she speaks. Haya, kuna mwingine pale anaitwa nani? Yule wa Kiswahili beautiful language anaitwa Porter. Haya, kuna huyu akasema kwamba walai na wa mtoto kutoka Uswahilini mimi. Huyu anaitwa Kano Bruno KE. Haya, kuna mwingine pale pia anasema nani? Anaitwa Onyino, Kanto Onyino. Jamila anaweza fanya ukatafuta mke kule Uswahilini. Haya, kuna huyu anaitwa Simwas akasema jamani, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, raha iliyoje. Haya, mwingine pale anasema kwamba I love it when people are proud of their Swahili culture. Asante J Kizondo for this. Kisauni damu, huyo yaitwa Esther. Haya, due to public demand, once again, ladies and gentlemen, subscribers, those who have not subscribed, friends and family, Team Chairman Alex Mwakideu, please help me welcome J Kizondo, Jamila Kizondo, once again back katika AMTV. Kanleta mahamri mamangu jamani.
Kaja na mahamri kabisa, acha nikutolee microphone pale.
Leo nataka nikutulize.
Usema leo?
Nakutuliza.
Mtulie kabisa.
Ehe.
Iwe ni raha tu.
Raha tu. Haya. Sinia zima la mahamri.
Tena mahamri size nzuri, rangi inapendeza, kuiva kwake kunaonekana wazi.
Ndio.
Hii angalau si mbaya. Naona ni size kama ile ulimpelekea Sultan Ali Hassan Joho, Waziri 001. Naona ni kama tu na sinia yake.
Ndio ile ile. Na ile ile.
Mahamri kwa sinia yake. Jamani mamangu.
Ehe, tena yana stretch marks haya.
Yana stretch marks.
Waona stretch marks?
Yana stretch marks mama.
Stretch marks yamejiachia. Yaani nazi imekolea.
Ina maana nazi imekolea. Ndio maana yana stretch marks.
Yes.
Jamani mtanruhusu kwa taadhima na hadhi. Nionje moja tu.
Bismillah.
Bismillah. Alafu nina kahawa tamu hapa.
Anaambie wasikia nini hapo ndani? Kuna iliki.
Home and dry.
Sikia iliki, kuna nazi, sukari yake iliyotulia.
Nasikia raha.
Ah, basi.
Raha iliyoje jamani.
Mwenzangu, kula leo mpaka ukome wewe.
Wajua mimi pia kama vile alivyosema Waziri Joho, sioni nikimpatia mtu hata moja hapa. Bwana Kinoti, Mugwanj, Deno, mtaniwia radhi. Esther, mtaniwia radhi.
Haya ni mahamri, si maandazi, kuna tofauti. Haya ni mahamri, si maandazi.
Afadhali hawa niwanunulie mandazi. Manake hawataelewa na hawata appreciate.
Ehe. Kabisa.
Ama nitaonyesha moja moja basi.
Wasikutie dege.
Manake atanitia dege. Ah, Mugwanj njoo basi. Njoo chukua lako moja hapa. Usinitie dege. Haya, Esther njoo nawe mama. Njoo mamangu jamani. Unatutengenezea chai nzuri. Njoo chukua amri moja usinitie dege.
Kabisa, tamu.
Tena moja uchukue mawili eh. Kinoti njoo.
Yanahesabiwa.
Moja tu, huyo ndo producer sasa director ambaye. Dennis hayuko? Asiyekuwepo na lake alipo. Haya Dennis, na wewe nawe usitajwe.
Atakula huo, hakosi.
Haya, Dennis njoo chukua moja.
Hakosi. Haya.
Utanimalizia mahamri mimi.
Ah, basi.
Ah, tosha jamani.
Shamaliza.
Tosha. Hivi ama umearauka saa ngapi mama?
Haya, hata agreement yetu kwa 12, kwa hivyo by 9 nilikuwa nishaanza kuyachanganya changanya. Tena yako tayari na choma.
Mamangu najua kwamba saizi uko busy.
Sana.
Uko busy sana. Maanake waandaandaa tamasha lako lile.
Ndio.
Na so far so good.
So far so good, namshukuru Mwenyezi Mungu, everything is in pipeline.
Ndio.
Gwiji wetu anaingia leo usiku, mwimbaji wa taarab kutoka Tanzania, na wale wanaopiga ngoma za kiasili wanaingia pia kesho asubuhi, which is perfect timing.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kushaanza kushambulia vitunguu thomu, tangawizi, vitunguu maji, manake biriani mpaka liandaliwe mapema. Pilau zile, sambusa zishafungwa karibu sambusa 800.
Ndio. Ndio.
Yaani mambo moto moto mwenzangu.
Kuna marigedi yale yamekuja.
Tupika kwa marigedi. Kumbe wayatambua Alex, eh?
Kutoka pwani eh? Natambua marigedi.
Hujasahau.
Ah, ndasahau vipi bwana?
Twapika vile vile inavyotakaniwa.
Naam. Kwa hivyo kila kitu kitakuwepo.
Inshallah kila kitu kitakuwepo na mimi mwenyewe nitakuwa pale live nikiwapikia haya. Maanake wengi wanasema mahamri ya Kizondo itakuwepo. Kwa hivyo nitakuwa pale mimi mwenyewe nikiwachomea.
Yatakuwepo.
Fresh. Inshallah, yes.
Naja.
Na, inshallah nakusubiri.
Naja mimi na timu yangu tutakuwa pale.
Inshallah.
Inaanza saa ngapi?
Inaanza saa 7 mchana. Lakini si wajua maradhi yetu ya Kiafrika.
7 mchana nzuri. Naam.
Ukiambiwa saa 7 atakuja saa 8, 8:30.
Ndio.
So maybe you coming, let's say make it 3, ndio kidogo upate ile crowd imejikusanya.
3 pale. Kwa hivyo nitachanga njaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9 9 vile.
Funga kesho.
Kesho mfunge.
Tafuturu pale.
Nitafuturu pale. Mamangu basi ukaja hapa ukaamsha mizuka. Watu wasema Jamila mregeshe, Jamila umemtoa mbio, Jamila arudi tena atufunze alivyolelewa yeye na jinsi ambavyo watoto wa Kiswahili wanalelewa kuanzia utotoni Mpaka sasa hizi ulivyo wewe, wewe ni mwanamke umeolewa, una familia yako, maisha yako.
Ehe. That is so nice. Kweli, kweli,
You know the way uliongea katika show, watu wanatamani sana kusikia zaidi na kujua zaidi na kujifunza zaidi.
kweli.
Ndio maana nikasema mamangu, kabla hujarudi nchini Marekani, naomba urudi tena tu, ndio ili deni nilimalize, maanake wangenimaliza hawa.
Na nimefurahi sana kwa sababu wanakupenda Alex, unafanya kazi nzuri baba.
Asante mama,
Ni kipindi cha kuelimisha watu wengi what you're doing.
asante mama.
Manake si kila kitu ni starehe.
Kweli kweli,
Kuna kitu inaitwa elimu. Sasa wewe unachokileta ni elimu, hususan kwa kizazi cha leo. Unaona, the fact that umepata positive feedback kumaanisha una wasikilizaji wengi ambao hii ni beneficial to them.
Kweli kweli, it's true,
That is a plus and thank you.
it's true, very true.
Thank you so much.
Mam, unajua ukweli unaofanyika Jamila, ukiangalia maisha ya leo na kizazi cha sasa, ukweli tu, tusiambiane urongo hapa, na mimi sipendi urongo, ni kwamba kizazi hiki hakina role models, ama role models wako too busy to show some guidance, kusaidia watu waelekee, kuwapatia mwelekeo.
Yes. Yes.
People are just too busy. Everyone is just too busy. So everyone is trying on their own. Alafu watu wana Google tu kuangalia, wanatafuta suluhisho kwa Google, suluhisho kwa ChatGPT, lakini wewe hukulelewa hivyo. Nipe mama, yani what do we lack today? Why is it that relationships are not so stable today? Kumradhi. What do we lack today?
Mi nitasema mbali na kuwa us being too busy, we are also ignorant.
Yeah. Oh, we are also ignorant. Okay.
Unaona, tunadharau sana.
Okay.
Ah, usinipe mambo ya Kiswahili wewe. Hayo ya kizee mimi sitaki kusikia. You know? Yet it has a complete way of living you, to give you a direction as a human being, as an African and as a Swahili person.
Yes. Yeah. It's true. It's true.
Unaona?
It's true.
Alafu kuna ile kitu inaitwa referral. Let's go back and refer kwa wahenga, wazee.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio.
Hatutaki pia. Tunaona kwa modernization ama westernization ndio kila kitu. Which it's a wrong lead.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ndio maana tuseme ushirikiano hakuna, mwelekeo hakuna, tabia zinaanguka, tunazidi kuwa watu yani bro,
Kweli. Tena sana. Tena tabia zinaanguka sana. Sana, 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 sana.
mpaka inauma kweli. Ni sisi.
Yaani wajua Jamila, tulivyolelewa sisi, wewe, mimi, katika miaka yetu ile ya zamani. Mi mara nyingi siku hizi kuna mambo nikisema watu wanasema, ah! Watu hawaamini kwamba ilikuwa wewe utaishi tu ukiwa kijana na michezo yako ya ujanani, twacheza boli, twaenda beach kule Paris, twacheza beach kule boli, tukitoka boli twarudi, tuko na njaa mingi, twaenda kwa Makela Kima, twala viazi karai na bajia pale, twanywa uji wa ngano, twaenda nyumbani, twatia story maskani, twaingia mtaani nyumbani pale, hatuna mambo mengi. Sasa mimi nikiambia watu tangu nilipokuwa nasoma kwa mfano mpaka nikamaliza masomo yangu mimi ya secondary school, mimi nilikuwa sijai kutana na mwanamke na sijui mambo ya wanawake mimi.
Ndio. You see?
Mpaka nikaishi, mpaka nikaanza kazi, sijui hata mambo ya mwanamke mimi. Sasa naambia watu hizi hadithi, wasema, "Ah, sisi tulianzia tukiwa primary."
Juzi mama anaambia katika ile kwa tunakusikiza wewe ile show yetu, akanambia, mwanangu, miaka ya nyuma ulikuwa ukiachwa maana kucheza na kina Patrick wanakuacha na mtacheza mpaka jioni utarudi nyumbani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ilikuwa kuna ile fear, mtoto wa jirani ni wangu, mtoto wa ndugu ni wangu.
Yes. Yes. Kweli.
Kuna uaminifu, kuna upendo, kuna amani.
It's true.
Sahii husubutu
Lazima ujue acheza na nani bwana.
na kwa masaa
Yes.
tena huku na kuchungulia, sije ukanivurugia kitumbua changu
Yes. Wajua?
kwa tisha baba.
Huwezi, na ni kwa sababu ya mazingira. Mazingira ya sasa yamebadilika, sio kama mazingira ya zamani.
Ni mazingira. Na nitarudia tena, tabia pia zimezoroteka. Leo mzazi anaangalia TV paruanja bila kuona kwa hichi kipindi ambacho nakiangalia si sawa na ule mtoto kukiangalia pia.
It's true. Ukiona,
Anamwacha tu mtoto anaangalia. So what are you telling that kid to do? Ignorance.
it's true. Manake kitambo ile ilikuwa hauwezi kuangalia show zingine na mzazi wako.
Never.
Kwanza hata kukaa kuangalia TV pamoja na wazazi ni ngumu.
Na kikiingia The Bold and the Beautiful. Haya, ondokeni nyinyi.
Na The Bold and the Beautiful.
Yes, at that time.
Nyote tokeni.
Hakuna kuona. Yes.
Si kipindi chenu hichi.
Uh-uh.
Ngojeni Jumamosi asubuhi kuna cartoon pale.
Tom and Jerry.
Tom and Jerry Jumamosi asubuhi mtakuja. Saa hizi tokeni. Na mwatoka kweli.
Haiwahusu. Yes. Dunia imebadilika, baba.
Tulikosea wapi mama? Tulikosea wapi?
Tunakwambia we are so brainwashed with the West way of living.
Ama ni vile tutafuta hela sana.
I would say that that would come along hand in hand with westernization. Lakini haimaanishi kwa you're too busy for you to monitor your kid, for you to understand your kid. Manake tuseme miaka yetu ya zamani kubaleka ilikuwa ni kuchelewa. Unabaleka ukiwa na miaka 15, 14.
It's true. It's true.
Sasa hii miaka 9 wanapata miezi yao, maskini damu zao.
It's true.
Wanapata vino mili inabadilika ahead of time.
Miaka 9 by the way, it's true.
But then again, you as a parent, where are you? Which part are you playing there? Knowing that sahi time yao imekuwa too fast.
It's too fast. Ni kweli. Ni kweli.
Tumehadaika na dunia we mpaka hatuna time tena ya ku monitor watoto wetu, kisha baadaye tunalaumu. Who are you blaming? Blame yourself.
Talaka nazo zimeongezeka. Watu hawana roho ya kustahimili. Kustahimili.
Hakuna.
Uvumilivu. Uvumilivu ulipotea, sijui ukaenda wapi. Na sijui tunaenda kuutafuta vipi mpaka tuupate mahali unkwenda tuuregeshe, because ulipotea na ukaenda kabisa
Roho zimebadilika, baba,
katika kaburi la sahau, ukazikwa.
zimebadilika roho sizo. Sasa ndugu yako mwenyewe ageuka mara mbili, umwangalie ndiye huyu. Yani ile roho zilivyo kuna tisha.
Because utasikia mtu atakwambia, "Ah, mimi shatoka pale." Ukimuuliza, ukisikia sababu, unasema hii aungevumilia tu, amngeongea tu, amngeelewana tu, amngeita wazazi tu, amngeita tu, yani hii pia mmetoka.
Ama sit down, communicate. Yeah.
Toka na imetoka na imeenda.
Imemalizana. It's sad wallahi, Alex. It's so sad. Na hiyo ni sasa. Je, tupe miaka 10 ya mbeleni inayokuja kutakuwa vipi?
Ah, balaa zaidi. Nini ambacho tulikuwa tunakifanya zamani kizuri, especially tukiangalia Swahili culture na mtoto wa Kiswahili ama mtoto wa kike wa Kiswahili, ambacho kilikuwa kinafanyika zamani vizuri, ambacho Wakenya wengi sana wanapenda kuadmire sana watoto wa kike wa Kiswahili? Wengi wamesema hapa, "Ah, basi mimi nitatafuta mtoto wa Kiswahili nimuoe mtoto wa kike." What ni kitu gani kile ambacho wazazi wetu walikipata correct miaka ile ya nyuma?
Nitasema kuwa ni utu. Kitu cha kwanza.
Ndio.
Kulikuwa kuna utu sana. Na utu ule alikuwa hauji just because we are related na damu, ama sijui wewe ni cousin yangu, wewe sijui ni mjomba.
It's true.
Mpaka jirani, mpaka mgeni.
It's true.
Umebishiwa hodi, jamani, huyu ampotea njia, alikuwa sijui enda mahali gani, lakini giza limeingia, hawezi kwenda sasa, utamstiri, mlete, mwache ingia lale. Anafunguliwa mlango, anaingia analala yule mgeni.
Can you imagine?
Utu umeisha, Alex.
Can you imagine hiyo kitu ilikuwa, someone is watching right now na nafikiria unafanya mchezo. Na hii ilikuwa inafanyika zamani ukweli.
Walai bro, utu.
Si urongo. Stranger by the way. Yuko njiani, alikuwa anatembea, yani ni ukweli kabisa, hajui aendako, ni usiku, na unamkaribisha nyumbani na yuala sapa na yualala, na asubuhi tutamwambia kwaheri na anaenda.
Sahi subutu. Na ukamfungia na kibuyu cha chakula, mwambie hii njiani nitakustiri, chukua hii. You never know what's gonna happen on the way. Hii chukua akiba. Unampa utu.
Sahi hata kwa dawa ya mganga.
Hakuna baba. Utu umeenda. That's the only thing so far that whenever I come home from US, I turn right, left, straight and back. Sioni.
Lakini Jamila pia wajua, sio tu umeenda, lakini mamangu pia ulimwengu umeharibika kiasi cha kwamba siwezi kumruhusu mtu yoyote tu kwangu nyumbani. Ushanielewa eh? Kwa sababu watu pia hawaaminiki.
Si ndio huo utu umepotea?
Sasa wale wanaokuja pia hawana utu,
Mkweli?
kwa hiyo hatuwezi kuwakaribisha tu katika majumba yetu.
No, you can't. You can't open your doors. Never. Nduguye mwenyewe.
Sasa wanaweza kudhania kwamba mimi ni mbaya. Mimi si mbaya.
No.
Kama kupeana lift tu, huwezi patia mtu lift,
Hakuna hizo story. Zimeisha.
huwezi patia mtu lift. Unamwona mama kweli ni mama kweli, ana kikapu, lakini huwezi mpatia lift. Kumbe sio mama tu mwenye kikapu chake anataka lift tu, msaada, maskini. Mwingine ni wa ukweli, mwingine huwezi jua ni wa ukweli, ni jambazi.
Oh. Sana. Si ndio Jomba US ananiambia tukikutana wale na homeless, as we drive we find them on the traffic lights.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nitashukisha kioni, mpe dola 2-3.
Yes.
Ananiambia don't you do that. Namwambia kwa nini? Sisi tushazoea nyumbani Alex.
Yes.
Ukiona mtu huwa ana haja mimi labda kidogo wacha, akwambia usifanye, manake hujui yule kweli anazihitaji ama na undani wake wengine ambao hatujui ni ubaya, ni mlevi, dawa ya kulevya ama na ujinga fulani, huwezi kujua.
Tena nimpatie. Ndio.
So we are even scared to share the little that you have kumsaidia mtu mwingine.
Sasa how do we come out of this? Ama this is it, this is our fate.
Wallahi hata sijui tuseme vipi Alex, manake hichi si kitu cha kufanywa na mtu mmoja.
Kweli.
It's a community, a communal handshake. Ndo tujaribu tuseme kama zamani ilikuwa kama nyumba kumi, tuita kijiji. Nyumba kumi ile leo ngipotelewa ni kidhibiti kikisha, nenda kwa Mama Fatuma.
Of course. Wapewa kiberiti
Umefiliwa, wote wamekuja pale, ni lao.
wote mtaa mzima.
So we need to bring the
Yaani mamako anaomboleza na majirani wote. Wamama wote wamekuja kwa mamako, wako naye kule. Wababa wote wamekuja kuna babako pale. Yaani unasikia kidogo afueni pale katika kuomboleza kwako.
yeah.
It's no longer the same. It's no longer the same.
Sasa hiyo ikiwa ni kuirudisha, I don't know how it's gonna happen. Labda waanziwe na wazee wa mtaa, si wako hao wazee machifu, si wazee wa mtaa.
Wapo, si walikuwa State House juzi, wazee wa mtaa.
Sasa unaona, sasa lazima tuanze kutoka chini ndio tuende juu.
Wapo.
Kwa hivyo hawa wazee wa mtaa hawa katika yale majukumu yao yale ambao wanayachukua kumsaidia raia, yaanze na hapo.
Yeah. Yeah.
Leo mtu akiingililiwa, tumeinuka sote tunakwenda kumpiga yule mwizi. Kwani umemvamia Alex?
Manake ilikuwa hivyo kitambo.
Yes. Sasa wale wazee, mimi nitakujua majukumu yao ni nini wale right now, mpaka wakaitwa State House.
Hey, because kitambo ilikuwa hivyo kweli. Ukisikia tu mwizi mwizi, kila mtu atoka.
Yes. Sasa hivi wachunguliwa.
Because you never know, unaweza toka wewe, kumbe wewe ndio ukaibiwa.
Ukamalizwa wewe.
Ukamalizwa wewe. Sasa watu wote wako makini, ukisikia mwizi mwizi kwanza unatulia, unachungulia kwa mbali uone nini kinaendelea kule.
Kabisa.
It's a terrible society.
It is. Ndio kama wanaambia ndugu yangu, suluhisho hapo vipi? Suluhisho ni wale walioko kwenye grass ground, wale ambao ni hao machifu na manani, wao ndio waanze kufungua ili jukwaa.
Mimi nakumbuka nikienda shuleni Fahari Primary School Kiziwi pale. Toka Chuda twatembea wajua, tukienda shuleni pale. And this used to happen every single day. Kuna nyumba kama mbili ama tatu hivi za geti, matajiri tu wale. Nafikiri sana sana wa dini ya Kiislamu. Nje ameweka nyungu ya maji safi ya kunywa. So ukitembea ukisikia umechoka sana, chota maji unywe.
That's good.
Mwingine ametoa paka mfereji nje. Na kuna vikombe kabisa na ni visafi, vinasafishwa vikiregeshwa.
Ndio.
Manake Mombasa joto, jua kali, and sometimes you're walking na unachoka pale.
Na joto. Kabisa.
Chota maji unywe kidogo, kata kiu, endelea.
Endelea.
Apart from that, kama hutakutana na nyungu kama hiyo, bisha hodi, mlango wote ule hodi, nasikia kiu, naomba maji.
Ni kweli?
Waulizwa baridi au moto, wataka maji gani?
Imagine.
Mchanganyie kidogo mama. Wachanganyiwa baridi, wachanganywa na moto, iwe tu pale mahali unataka temperature, unapewa.
Katikati.
Nikuongezee kijana? Niongezee, pap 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 pap, unapewa maji, unaendelea na safari.
Imagine.
It's never happening again.
The beauty.
Hiyo ilienda na maji, haiwezi fanyika.
Huoni sahi? Maanake hata hicho chungu kikaa nje ukirudi hakiko.
Akiko, akiko, akiko.
Kishachukuliwa.
Kinabebwa na kilikuwa kisaidie kila mtu pale, mpita njia kila mtu.
It's for everyone. It's for everyone.
Hivyo vikombe vitaenda.
Uchoyo. Tumekuwa na uchoyo binafsi. Inahurumisha ndugu yangu, nilikwambia miaka 10 inayokuja tutegemee nini?
Haya, kuna hili swali la kulelewa kwa watoto wa Kiswahili. Watu waliniuliza sana, kuna siri yoyote pale ambayo watu hawajui katika kumlea mtoto wa Kiswahili wa kike hasa sana sana? Kuna siri yoyote? Kuna kitu? Is there anything unique?
I would say it's not really unique, lakini ni kama desturi tu ambayo tuko nayo, tabia ya mtoto akivunja ungo Kama tuseme mimi mwanangu ule amefika miaka 12, 15, amevunja ungo.
Ndio.
So we take responsibility, either you as a mother to talk to her. Kumpa mawili matatu ya kilimwengu kuhusu stara yake, vipi kujieka, kujichunza, mambo gani ya kuavoid, ya kilimwengu, anasa, things like that. So it's a reminder talk that you do with your daughter.
All right.
At that particular time mpaka kidogo afike 18 na 20, akili itakuwa imekomaa.
So unaendelea kumwambia, humwachi.
Yes, it's a non-stop.
Si ati meeting moja.
No. Na hiyo ni mama, mama, mama kwa mama. Saa nyingine huenda ukapata wazazi wengine maskini hawana ile courage.
Courage ya kumuongelesha such conversations.
Hey, yes.
Yes.
Sasa napelekwa kwa shangazi. Naona anti yake.
So unampigia dadako kwa mfano.
Nampigia dadangu ama sister wa husband.
Ama sister wa husband.
Sister in law. Mama, mwanangu moja mbili tatu, mimi naona haya. Kwa hivyo nakuachia wewe uwe somo yako.
Mlee, mwelezee, mwelekeze.
Sasa yule auntie ama sister in law anachukua lile jukumu. Wanakutana, anamwelewesha, labda kwa siku, kwa wiki mara moja wanakutana, ama anakuja pale kwa mwezi mara kadhaa. It's an ongoing talk.
All right.
Education ambaye anampa yule mtoto wa kike. So yule mtoto wa kike kila akikua anakuwa nayo mwenyewe. It's a reminder. Unajua miaka ile ni moto.
All right.
Damu iko Mapenzi na ule moyo huwa laini.
moto. Laini! Mbaya.
Wadanganyika haraka.
Akiambiwa tu I love you bas.
Kuisha dunia iko.
Anasikia kupepea. Anasikia kupepea pia mbawa apepee kabisa.
Ndio hayo.
Anaona no, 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 no.
Ni mimi tu dunia nzima.
Dunia nzima.
Hata hawakuweko.
Sasa haya yote atakuwa ashatayarishwa na shangazi au na mamake, ashaambiwa. Ashaambiwa kwamba utakuja kuambiwa hivi.
Kuna hivi chunga, mwanamume atakuhadaa na hichi, atakupa vihela, atakupa all those promises. But be smart na usijiengage with such talks.
Okay.
Avoid, avoid, avoid. Mpaka to an extent ya kuwa mama, kuna na mimba.
Ndio.
Chunga mama, mwili wako sahii uko tayari wewe kubeba.
Ndio.
Manake ushapata, ushavunja ungo. Damu yake anaipata kila mwezi, sio?
It's true.
Kwa hivyo chunga mama, kuna na mimba ambazo utakuwa hauko tayari wewe kuzi.
Kuzibeba.
So you keep warming up that kid, that girl. Naona? Huyo wa pili. Tatu, kuna hawa ambao wanaitwa makungwi.
Makungwi.
Professional, Swahili I would say educators.
All right.
Wanaitwa kungwi. Kwa wingi makungwi.
Ndio. All right.
Shona, tuko nao hawa.
Ndio. Ndio.
Ingawa zamani walikuwa na desturi sawasawa mwafaka ya kumkuza yule mwanamwali. Shona, mambo mengi tu ya kumwelekeza kama nilivyokuambia mwanzo.
Ndio. Ndio.
Vipi maisha yako uwe, usafi wako ukiingia kwenye damu unajisafisha vipi, unajistiri vipi.
Ndio.
Ushaona, eh?
Ndio.
Your body is your private, you know?
Yes.
You know, vipi mwanamume asikuone, usivae vitu fulani. Mwanamume akiongea na wewe usimwangalie kwa uso, ama kama si ni mtu ambaye anaweza kukuoa, mwambie tu nitakuitia baba. Mimi siwezi kuongea na wewe. Such things yani. Heshima na maadili na desturi. Ingawa there were some who went overboard.
Yeah.
Kukufundisha vile vingine ambavyo hata hufai kuvijua, utafundisha na wewe na mumeo mkiwa ndani ya nyumba.
Ndio.
Ni makosa. Which is not in our Swahili culture.
Okay. Okay. Do you know basi hao waliokwenda overboard basi wameifanya imeonekana ni culture ya Uswahili sana.
Ile ni sisi tunasema ni kama matusi. Maanake Alex, vitu vya mimi na jomba, ndani ya mimi na chumba, ni mimi na yeye.
Ndio. Huwezi nifunza.
Na kama sijui, tutafundishana.
Ndio.
Kwa nini tumekuja pamoja?
Ndio. Ndio.
Kujuana, kufundishana, kupendana, kujengana na kuzalishana.
Naam. Kweli. Kutengeneza familia yenu pamoja.
So they overdo stuff.
And Jamila, hao makungwi wenye wana overdo stuff walipoanza hiyo kasumba, na naita kasumba kwa sababu nakubaliana na wewe mia full mia kwamba kidogo walikuwa wanapoteza mwelekeo. Sasa ikachukuliwa paka na culture za watu wengine, paka sasa sio makungwi tu, kuna mtu tu yani yeye ni expert. Anaita wanawake Jumamosi saa 3, yeye ni expert.
Na si bure, analipisha.
Na unalipa.
Biashara.
Yes, wanawake wanalipa, wanakuja pale.
What do you say about that? Ndo nini? Ndo unasemaje haya?
Ni makosa.
Haifai.
Ni makosa kidini haifai, kimaadili haifai. Manake nakwambia ni tamaa za binadamu kufanya ile kama biashara kijenga uchumi, sio inaitwaje hicho? Kivuta uchumi. Ni maslahi yao. Lakini ndo narudia tena, vitu vingine vya mke na mume vitatokea kule ndani wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Tutafundishana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Na ni siri.
Ndio. Ya wangapi?
Wawili tu ndani ya ndoa. Narudia ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa, Alex.
Ya wawili ndani ya ndoa.
Yes.
Na wale wawili kila mmoja na siri yake.
Kabisa.
Ya kina Jamila na Jomba sio kama ya Mwakideu na Mariamu.
Sante.
So wewe usikuje kumfunza Jamila, Jomba, Mwakideu, Mariamu nini, watu wote wafanye kama wewe. Kwa nini?
Imagine tuache nyinyi na starehe zetu na mienendo yetu
Ah, Jamila Kizondo, this is so important because it's watu wanawateka watu wengi, wametekwa watu wengi, wanaamini kweli ati huyu ndio expert, huyu ndio anajua.
sana. Alafu hiyo pia inakuja kama ni lawama kwetu Waswahili, tunatukanwa. Waswahili kazi zao ujinga tu, kufanya mambo ya kikumbavu ya ukungwi, which is, lakini si wale ambao kweli wanajua thamani ya ukungwi wa maadili.
Kulikuwepo ukungwi ambao uko sawa wa maadili, kufunza watu taratibu za kuishi na mmeo na bwanako na yani mke na mume, mambo kama hayo.
Yes. Kwa kitabia na stara, Si mambo mengine ambayo, it's just too much.
Yes.
It's too much, Alex.
So should people be taught hizi vitu ama hizo vitu tunasema tu ni X kabisa? Teach me every other thing, but do not cross the line and get into the bedroom matters.
No. Bedroom matters, hiyo inamhusu mume na ule mke. Waacheni wenyewe wafundishane. Manake kizazi cha leo, ye jambo dogo tu wao wanalizidisha. Ama jambo dogo tu wao ndo mlango ndo huo, ndo tunaenda. You're misleading them. Toka hapo wenyewe wapige ngoma wacheza. Hawa ndo wapiga chakacha kabisa.
Wenyewe hawana haja na chakacha. Sio watu wa chakacha. Kuna mtu mwingine apenda reggae tu, wewe wamletee chakacha.
Abu Dhabi.
Sasa anakwenda nyumbani kule kujaribu chakacha. Mpaka mzee akamwambia, ah, vipi mama bwana, sisi ni watu wa reggae.
Na saa nyingine hao makungu thinking kwa labda nikimwambia huyu mtoto wa kike ama mwanamwali nikifundisha more itakuwa ni plus kwa ule mume. That's what they think, right?
Yes. It's true.
Wakifika kule ule mume uliajuaje haya? Na wewe ni mwanamwali. Talaka. Rudi kwenu.
Uliyajuaje haya yote?
Na wewe ni bikira, wewe ni mwanamwali, vipi uliyajua haya? Inakuwa shida sasa kwa ule.
Ule mzee pale nyumbani. Jamani, mimi kama Married Men Association of Kenya chairman, Mark, Married Men Association of Kenya chairman, mimi naomba niseme kitu kimoja kwamba come as you are. Hii mambo mengine ni kelele. Come as you are. And I can tell you, and I'm speaking on behalf of men. Ndani ya ndoa njoo ulivyo, kama anavyosema Jamila hapa.
Thank you.
Mambo mengine yote tutajifunza wawili. Come as you are.
Kabisa.
Come as you are. Sikuja hapa oh, wataka kunishtua.
Nipe hatataka.
Unipe tataka hapo unitoe roho. Nikatike roho hapa.
Alafu kitu kingine, Alex, wingi katika jamii ya Kiswahili wanaona kuwa mafunzo haya pia ni ya mwanamwali peke yake ama mtoto wa kike ambaye amevunja ungo peke yake.
Naam. Ndio.
Uongo. Wanaume pia wafaa wafundishwe. Mwanamume akibaleke pia afaa wafundishwe.
Kweli.
Maanake hichi ni kitu ambacho wanaume wengi ama wavulana wengi ambao wakiingia katika ndoa, they are very wako wako tu. They are blue. Hawaelewi kitu chochote.
Hawana habari, hawajafunzwa na mtu yoyote lolote lile.
Vipi mkeo kumuita majina mazuri?
Yes. Yes.
Vipi mkeo kumwangalia kisawasawa?
Yes.
Vipi mkeo kumsatisfy by all means necessary? Pia hii yote, yes.
Katika masuala yote 360.
Lawama,
Unasema wanaume pia kidogo wameachwa nyuma.
yes, lawama msitusumizie sisi tu wanawake. Oh, ukufundwa wewe. Wewe ulikuwa hauna shangazi na yule mwanamume vipi? Hii elimu ni ya wote wawili.
Hana wajomba, yeye hana wajomba.
Ni elimu ya mke na mume. Hiyo ni kitu ambacho wanaume wengi wa Kiswahili maskini hawapati.
Anakwenda mamjee tu kuogelea pale, anakwenda kuogelea chini ya bridge tu pale, akitoka waparage minazi, wanywe maji ya madafu, wale koroma.
Hawafundishwi pia leo kama utakutana na mkeo vipi ujiandae mwili.
As a man.
Yeah, nyoa, nukia vizuri.
As a man.
Yes, as a man ni muhimu. Because I don't want to go deep into it. Lakini this is a two-way thing.
Yeah. It's true.
It takes two. Si mwanamke pekee ajifukize, ajitie maudi, anukie, na wewe unkuja pale wanuka kikwapa.
Yeah. Alafu mtoto wa Kiswahili ndio ambiwa, wewe mume wako akitoka kazini make sure sijui umemuosha, make sure yani yeye ndio pia afanye anuke vizuri. Mnunulie hii marashi, mashati yake mfukizie hii. Yani kazi yote imelimbikiziwa.
Yeah.
Mtoto wa kike ajiangalie yeye kwanza full, kisha muangalie mzee wake pia full. So mzee amekaa tu. Kwa hivyo hiyo kitu
Muhimu because we can do that. We can. Lakini anza mwanzo we mwenyewe, vitu vingine ni we mwenyewe, Alex.
onesha bidii.
Jisafishe safishe yani. Jamani, kisha mimi nitakuja baadaye sasa.
Jiangalie angalie baba.
Jipige pige.
Amna amna. Ukae vizuri nawe. Mwenzio amejiandaa, wewe uko tu.
I mean, please.
Kuja hivyo bwana. Kama kuingia katika hoteli ya kifahari 7 star hotel. Wewe umekuja tu na jazi yako ya Manchester kama Mugwanji. Halo, hii ni dina. Watu wamevaa vizuri, watu wamekaa vizuri, watu wamejiandaa.
Thank you.
Wewe unkuja tu.
Elegance.
Wewe umekuja tu na jazi yako ya Manchester ama Arsenal.
Imagine.
It's a black tie event, umeambiwa. It's a black tie event. So mwanamume pia naye ana jukumu lake. Lakini sasa atafunzwa na nani?
Ana jukumu tena kubwa.
Atafunzwa na nani mtoto wa kiume?
Ndio hawa wanaume wa Kiswahili, wazee wa Kiswahili na wao sasa wainuke. Ushaelewa ndugu yangu?
Wanaume hujisikia wana pride na ego. Mwanamume unajua anakuambia wanaambia nini wewe?
Bana, where is the pride going to take you?
Wanaambia nini wewe?
That is your son ambao unataka last kwenye ile marriage. But how you helping that son of yours?
Mambo ambayo unajua wanaume hufunzwa, Jamila, labda nikwambie tu, lakini pia siwezi kuyasema sana manake hii show inaangaliwa na familia na kadhalika, lakini especially don'ts.
Yes.
Wanaume waambiwa kuhusiana na don'ts. Do not do this. Do not cross this line. Because kuna mahali ukifika utakuwa unapotea njia.
Ndio.
Yaani jiachilie, wewe ni mwanaume, una njia zako, utajua vile utakavyofanya, ushanielewa?
Ndio. Yeah.
Lakini kuna vitu hufai kufanya. Maanake mimi nakumbuka kakangu mkubwa akaniambia kuna mambo fulani Mwakideu usifanye.
Ndio.
Ukifanya haya ni mambo ambayo kwa mfano usiruhusu kabisa.
Ndio.
Mtu asijaribu kucross your line. Akicross your line, haya sio mambo ambayo yanafanywa na wanaume. Wanaume wa kiukweli. Lakini kuna wanaume wengine ambao wanacheza ligi nyingine, unaelewa?
Fanya hivi. Ndio.
Wako Bundesliga, sisi tuko Premier League hapa.
Kabisa.
Arsenal, Chelsea, Manchester United tuko hapa, Man City tunacheza sisi wanaume.
Ndio.
Kuna wengine wanacheza Bundesliga kule. Unaelewa? So usivuke hiyo line, utajikuta uko Bundes.
Kweli Mungu atustiri Rabbi.
Atustiri. So wanaume sana sana huambiwa yale ambayo hufai kuyafanya. Natamani ningeweza kuwaelezea ndugu zangu, lakini sasa unfortunately haya mambo ukitaka we comment pale, mimi nitakwambia kwenye hii ataka one on one.
Itabidi one on one hiyo. Yes.
So comment pale, alafu mimi nitakuongelesha one on one.
Tamalizana.
Niweze kukusaidia pale. Haya. Sasa hivi masuala ya mapishi haya Jamila, mahamri na kadhalika na vyakula vitamu na nini. Unajua mimi nikija Nairobi kutoka Mombasa, nilikuwa na tamani mahali ambapo naweza kula chakula kitamu kizuri tu. Lakini ukweli utatafuta sana. Ila wapo watu tu wazuri wanapika vyakula vizuri Nairobi hii, ila utatafuta sana.
Ndio.
Utang'ang'ana, si kama Mombasa tu.
Ndio.
Mombasa unajua ukitoka tu nje pale gadeni, ukikaa maskani katika benchi pale, biriani yauzwa na ni biriani ya kiukweli, imeenda group of schools.
Oh yes. Kabisa.
Ushanielewa? Sasa hapa lazima kidogo ung'ang'ane. Hii is it Waswahili wote ama huwa mnapelekwa jikoni kufunzwa ama ni interest tu ya mtoto wa kike akimwona mamake yapika? Inakuwaje kwaje hii mama?
Inalingana, nitasema na nitarudia kusema kuwa sio kila mpishi ni mpishi.
Naam. Sio kila mpishi ni mpishi. Kumaanisha?
Unaona? Kuna wale ambao kweli wanamaanisha serious business jikoni.
Okay.
Wanajua nakuletea nini mezani.
Okay.
Na kuna wale ambao wanapika for the sake of au naye ale tumbo lijae. Koroga koroga.
Ndio.
Hiyo maitatumbukiza sio itwaje hiyo.
Tumbukiza ile.
Tia tu koroga haya.
Kila kitu kinawekwa.
Shaelewa? Kwa hivyo neno mpishi, kuna wingi ambao ulitumia mimi ni mpishi. Lakini ukamuuliza kiungo cha hapa nini, hajui. Steps ya kufanya hii, hajui. Ama historia ya pilau ilianza wapi, hajui. Shona eh?
Naam.
Sasa huyo si mpishi. Huyo ni yuko tu for the sake of ile ifika lunch, mume asipige kelele, shika jisufuria lako la surua, tumalizane. Huyo si mpishi.
Okay.
Sasa kuna na yule mpishi mwenyewe ambaye anajua chai hii haipikiwi ila chai, sufuria hii haipikiwi ila chai. Sufuria hii yake huwa ni pilau.
Oh, kuna sufuria ya chai.
Yes.
Haipikiwi kingine.
Ni chai tu.
Hii sufuria ya chai tu. Mbona mama?
Kwa sababu chai juzi nilirudia ina viungo vyake.
Ndio. Ndio.
Ina ladha yake.
Kweli.
Sasa sufuria hii tuseme nimepikia pilau.
Ndio.
Pilau inajulikana kwa kitunguu na thomu na tangawizi.
Kweli. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ile jisufuria huja yale bizari ya pilau.
Hata harufu, bizari na kadha, ndio.
Saa ingine hata ukiiosha ile sufuria bado ile jitunguu liko pale pale.
Kweli.
Uje utie chai.
Ndio.
Ukinywa ile chai, ukunywa chai pilau.
Ndio. That's what's up. Jamani tumesikizana eh? Kuna sufuria ya chai. Mi wasipendi mambo ya chai by the way, tubishane.
I love tea too.
Mimi napenda chai.
I love tea.
Kuna sufuria ya chai jamani. Kumbe kuna sufuria ya chai.
Sasa ule mpishi ndio yajua hichi kijiko cha wapi, hii sufuria ya wapi, hichi kiungo cha wapi.
Ah, kweli. Hata kikombe. Hichi kikombe ni cha chai, kijiko hiki ni cha chai.
Cha uji, cha kahawa. Maana huwezi kuchukua kombe ukatia kahawa tungu. Ina vijikombe vyake vidogo vidogo vidogo.
Tudogo tudogo tule.
Wavijua.
Na tena tule kwa kahawa chungu tunakuwa cha blue blue.
Wavijua.
Tamu inakuwa red.
Red red. Thank you.
Kumbe siri zote leo twazijua jamani. Ala, kumbe. So ndo maana tusichanganye kahawa tungu na kahawa tamu. Ile kahawa tamu itazidi kuwa tamu manake kikombe ni chake.
Kile kile.
Birika lile ni lake. Pilau nayo ina sufuria yake. So inaanzia kwa vyombo hasa.
Inaanza hapo.
Kwa vyombo.
Yes. Knowing your materials. Kama mjenzi. Leo jenga nyumba. Utachukua lile laitwaje ile jisped. Ndio uanze kutilia plasta kwenye ukuta.
Hautaweza.
Sasa si kina kinini chake?
Kweli.
Mbona mwalimu achukui kalamu akaandika kwenye board, yachukua chalk akaandika kwenye board. Kwa hivyo mapishi jamani yana steps zake, yana process zake, yana taaluma zake.
Ndio.
Sawa?
Cha kupata.
Wanawake Kiswahili, narudi tena kwenye sasa, narudi kwenye ile swali lako. Ni vipi vipi kawa yani vyakula mashallah wanawake Kiswahili ama wanafundishwa? Kuna wale ambao walizaliwa tu mashallah wakiwa na mapenzi ya kujua lile pishi.
Ndio.
Mfano mamangu hajaenda shule mashallah, lakini nini hakupiki? Samaki wa kupaka, pweza wa kukaanga, rosti la maini.
Yapika. Yakaanga. Yapika. Ndio.
Shona ni kitu ambacho mashallah amekuwa akikipenda na mwenyewe ni kama ni kazi. Sawa?
Tena kingia jikoni very fast.
Quick.
Na inatoka na unaipenda. Ikifika mezani wasema mashallah.
Wallahi. Halafu kuna na ule ambaye ana mapenzi lakini maskini hajui. Hasa anatafuta ile elimu iko wapi?
Ndio.
Anakwenda kwa shangazi, kwa bibi, kwa nyanya, mama wake anafundisha.
Ndio.
Ongeza hivi, punguza hichi. Naona? Halafu kuna yule ambaye hajui na hataki kujua.
Mugwanju huyo.
Sasa wale ndio wenye kutuvurugia ikawa msondo. Vurumai.
Kabisa.
Ankwenda kule alipewa mahari 700,000.
Naam.
Akifika nyumbani mume amwambia niandalie leo nitaka mseto wa kunde.
Ndio.
Anakwenda kumfanyia mseto wa mahindi.
Ndio.
Talaka ngwe, arudi kwao na mafurushi.
Mara moja. Mara moja.
Ndo hapo sasa.
Ambua kauchimbe tena.
Mwenzangu uchemshe, unywe mwenyewe.
Hawa mama zetu Jamila, kwa sababu mimi nasema hivi kwa sababu pia mamangu mzazi marehemu, Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Amin. Amin.
I don't know. Yeye atapika tu hata Sima na mboga tu, mchicha tu, sima na mchicha. Lakini tamu. Kule kwengine utakwenda umeandaliwa kweli, lakini sima na mchicha tu.
Mkono.
Wapewa tu.
Mkono.
Hiyo nini hiyo? Huwa nini hiyo?
Mkono wa mtu. Mkono.
Tell me more about that. Hiyo mkono, what does it mean mkono?
Tuseme mimi.
Because shasikia sikia hiyo mambo kwamba mkono wake tu.
Tuseme mimi. Mkono wa mtu Ni Mwenyezi Mungu ile baraka alikujalia kama mwanadamu.
Naam.
Ushaelewa?
Kweli.
Tuseme ile amri leo nichukue mfano.
Ndio.
Watu wengi wameniambia, "Jamila, tupe recipe. Tupe recipe yetu." Nimeitoa.
Ndio.
Nimepeana wengine, "Jamila, kile ninavyojaribu hauji."
Halitokei.
Yeah, hauji. Mama, si mkono wa Jamila huo. Huo mkono wa Njeri.
So unaweza pewa recipe, ukapewa kila kitu, vyombo vyote, sinia ukapewa, mahali pa kukanda na nini na unga ule ule na sukari na kila kitu.
Na amri kala kuangalia hivi hivi.
Mkono ukakataa.
Mkono ile ni kismat ama ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe mwenyewe kwa mapenzi yake.
Mungu naye ana mambo.
Si atumani.
Mungu si atumani bwana. Ana mambo tu yake ambayo ni yake peke yake.
Ama anaambia Jamila, nakula biriani ya mama na nakula ya sister. Ya mama bana.
Siku zote. Tena sister alipika na kuku na akapika na mayai yake akaeka ndani pale.
Lakini
Ya mama mbuzi tu.
ni mkono wa mtu, ni ile baraka ama tuseme cha siri zaidi ambacho Mwenyezi Mungu amekubarikia nacho. Mwenyezi Mungu anatubariki sisi kwa mambo mengi sana. In different ways he blesses us.
Naam. It's true. Naam.
Unaona? It's just that hatutaki kuamini. Kwa Alex mwenyewe na kipaji chake, akiingia kwenye station yake ararue, watu wamsikize.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ameumbwa vile yule, amepewa kile kipaji na uwezi kukichukua.
Mungu kamtunuku yeye.
That's it. Jikubali baba, uende zako, mwache. Ni hivyo.
Hata ufanye nini inakataa.
Can be.
Na yeye Mwakideu hata ang'ang'ani.
Hana habari.
Yeye anaingia tu na inafanyika tu.
That's it. Kwa sababu umepewa ile na aloko juu mwenyewe. Amekupenda, amekupa. Huwezi kuitoa.
Neema.
Neema kubwa.
Neema, I'm telling you. It's amazing how utakuta mama kama huyo yeye jikoni mwake hana vitu vingi sana.
Hana maskini, hakujaliwa, lakini
Lakini kinachotoka jikoni, ile jiko lingine limejaa. Friji akitaka, yani friji akitaka achukua, yani ukiangalia spices zimejaa.
makorokoro
Mpaka ginger unaitafuta kweli uipati. Zimejaa huyu mamangu hata,
akikuletea kwenye meza, huyo mwenye maspice akuletea kwenye meza, kuletea matope.
Shangaa, afadhali nikale kwa mama pale.
Vija kabisa.
Samaki wangu wotafi yule amewekwa tu viungo kidogo, lakini mashallah
Mkono wa mtu baba, mkono wa mtu muhimu sana.
mkono wa mtu.
Muhimu bro.
Lakini sasa are they passing it on to their children jamani? Maana mimi nasikia kama ambaye itaisha, iko kizazi kikienda itakuwa imeenda hiyo bwana.
Kwa bahati wallahi tutakuwa tumeumia.
Itakuwa imeisha hiyo na imeenda bwana.
Naamini mimi bro ni kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akipenda anaipitisha ile kweli.
Naam.
Unaona, yote ni majaliwa vile Mungu anavyoumba binadamu. Kuna wale ambao kweli wako na kina mama wapishi lakini hamna lolote. Mama ankona kuna mizigo yake.
Na imeenda na imeisha hivyo.
Mtoto anaachwa alafu kuna wale ambao mashallah mama alikuweko akawaonesha na wao wakiendeleza. Unaona, ni majaliwa. Mwenyezi Mungu tu amewajalia. Niko na mwanamke mmoja mashallah, yeye ni mpishi Tanzania na yuko na mwanawe naye anaendeleza, yuko Canada. Chakula chake pia kizuri, yes. So I think it's all about blessings tu. Mwenyezi Mungu amekujalia ipite. Mtoto naye umekomaa, umeshika zile viungo, umeshika process, na wewe naye kwa mapenzi unaendelea na ile safari. Kuna wale ambao hata kusikia hawana habari wala
Potelea pote, nitakula baga yangu nitulie mimi.
kidogo.
Nitakula baga yangu nitulie mimi.
Wala hata kikero la
Hataki tena kwenda kule nyuma. Jamani, do you have like a restaurant in the States mahali watu wanakuja wanapata ma flavors wana enjoy, ama it's normally just events?
I just do events for now, pop-ups, napigiwa simu, kuna hii na hii tunakuhitaji. Of course I pay and I go there. Other than that, I do caterings, people with big orders, parties, nini nini, nafanya hivyo. Lakini something beautiful is in pipeline, niombee Mungu Baba.
Okay.
Ikisimama, of course, itakuwepo. But it's in pipeline, inshallah.
Kweli. In the pipeline. In the States?
In the States.
Right.
Lazima kule kuna umuhimu fulani.
Kweli.
Yeah, huku nyumbani tayari viko mnavifanya nini.
Kweli.
Sasa kule there's a high demand. Alhamdulillah. For the 6 years I've been there and what I've been doing, nimeona. You can read.
It's true. It's true.
Yeah, mashallah. So let me wacha nianzie huko. Inshallah.
Are you passing it on to your children, Mom?
Yes, big time. Hii itakuwa ni kitu na family. Nishaanza kuongea nao, vinaingia ingia hapa na pale.
Hawa watoto wetu na hii generation yetu inaingia ingia hapa na pale.
Vinaingia hata tukienda vending kule kuuza, viko vashambua viazi pale na mimi.
Yes.
Kuna ule mkubwa huwe wageuza sambusa. Lakini unajua nawalipa si bure. Huwa naambiwa, so mama, where's my cut?
Where's my cut? Yeah.
Tukimaliza shughuli.
Yeah. Shughuli imeisha na umefanya biashara na hela imeingia.
Wana pesa zao. Naambiwa mama, my cut. Na nawapa kuonesha kwa biashara huanza udogoni na mpaka muelewe, jasho lako likitumika na wewe upate na wewe kiinua mgongo, upate ile encouragement.
Kweli. Kweli. Upate na cha kweli. Yeah.
Next time nikwambia mama, we have this, utakuwa una morali, right? There's something coming to your pocket.
It's true. It's true.
So I pay them.
All right.
Yeah.
Jamila, another thing that used to happen sana katika maeneo ya Nairobi, especially kukiwa na hizi nights za pwani na kadhalika na nini, normally unasikia kwamba kuna kona fulani pale ya mnazi,
I'm
we najua haupo hapo.
not doing that.
What makes your event more special compared to watu ambao watu wamezoea zoea mambo kama haya?
I believe hiyo ambayo umesema wewe ni it's more of adult, ni watu wazima tu peke yake. Maanake nishaona kuna mpaka shisha, kuna machupa yale mengine.
Yeah.
But for me, mi naamini it's beautiful if you bring the young ones along.
All right. It becomes a whole family event.
Maanake itakuwa faida, yes, itakuwa faida yangu nini? Ah, Kiswahili, Waswahili, je, wale wadogo, kile kizazi nakifundisha nini? The fact that you know my kids wako na mimi katika kila jambo langu ambalo nalifanya. Hata video mnaziona, nafanya na wao videos. No, it's more of a family oriented skits that I do to entertain the whole ages ambazo ziko, wanatuona viewership.
All right. Family. Yes.
So mimi kufanya yangu sijaleta mnazi, sijaleta shisha wala kukata mauno. Kuna wale ambao wanakata mauno, sio kuna baikoko.
Wale wa taarab wanaitwa baikoko wale.
Mimi sifanyi hizo vitu manake I believe those things si kitu ya kumuonesha mtoto mdogo ambaye anainuka.
Kweli.
What am I showing? Ni maisha gani namjenga nayo yule mtoto? You know?
Kweli.
You get?
Kweli. Hizo si za Uswahili hizo mama?
So
Mambo ya Uswahili hayo ama?
ni ya Uswahili, lakini kuna ile ladies only, watu wazima na miaka yao, and it's so private.
All right.
Ndio unaona pia wanaume haweko, na tukifanya ni serious, ipostiwi, ni sisi tu wenyewe, like kufurahi hapa na pale, lakini si kitu ya macho yote.
Ndio. Okay.
Unaona?
Haitakani kupostiwa.
No. Sasa hii yangu of course ni wanaume na wanawake different ages, lakini kuna heshima, kuna stara.
Okay.
Na alhamdulillah mimi ni Muislamu na jambo langu nalifanya kidini dini.
Ndio.
Ndio mpaka pale niliposema vaa vazi ambalo litakuonesha wewe ni Mswahili, lakini likamilishe stara.
Yes.
Usije pale univalia mabackless unaonyesha tattoo yako, sina haja nayo mimi.
Kuna dera siku hizi limekatwa nyuma, mgongo mzima huko nje.
Naona machunusi pale backless.
Wanaitaje? Laitwaje? Ah! Backless dera lapendwa Nairobi mama.
Sina haja nalo. Sitaki kuna mijigongo ya watu.
Lapendwa Nairobi.
Mijigongo milaini laini na maharara na haja nayo nini?
Laitwa backless dera.
Sitaki.
Wanalipenda sana hii Nairobi. Kwa hivyo njoo ukiwa umejistiri vizuri.
Kwa sababu mimi naamini ukitaka kumuonesha mtu kitu kizuri, muoneshe kitu ambacho kimejistiri.
Naam.
Wewe leo sasa hivi nikupe ili hamri hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikupe hamri liko hivi ama nikupe hamri nimelikata nishalila. Utakula lipi?
Lile ambalo liko full nawe.
Sasa
Liko complete nawe. Ile ushalila si uendelee ulimalize wewe huko.
asante. Kwa hivyo mimi nitakuonesha watu kitu kizuri, kitu cha ustaarabu, kitu ambacho wewe mwenyewe ukikaa unalizungumzia kwa tabasamu.
Okay. Okay. Okay.
Mmekuja umeona pale tutakuwa na mwimbaji Sabah, lakini of course tunacheza hivi tu, hakuna kufanya mazingaombwe. Unaona eh? Kutakuwa na wale wanaopiga ngoma za kishuri zile za kinyumbani, tutapiga makofi kelele, lakini hakuna kukata kiuno. Because those things does not concern Swahili culture.
All right.
Swahili culture is more of respect.
Ina heshima yake. Yes.
Kuanzia wazee zama hizo walikuwa wakifanya, lakini ilikuwa hakuna ujinga.
Stara. Ndio. Ndio.
So that's what I'm bringing.
Back. Watu wa kuchana watakuwa na kona yao ama pia wao?
Hakuna kuchana, hakuna chochote mzee wangu.
Hamna kuchana, hamna jaba hapa.
Au usiniletee mambo ya kunywa manyasi nyinyi kula manyasi nyinyi ni mbuzi.
Ah! Wanasema Bag ni ya nini?
Bagani?
Ukiambiwa bag ni ya nini unasema alele mtoto.
Bagipi? Najuaje mimi haya?
Ukiambiwa bag ni ya nini Jamila, next time kama kesho wewe wasema alele mtoto.
Siyajui, sasa nifundishe.
Uyajui hayo? Manake ndo wale wa kuchana wale, watu wa jaba, watu wa kuchana, wanapaka wimbo wao kabisa.
Hasa mimi kuna mimi mjaba mimi. Siyajui, mimi siko na hao.
Wewe uko na wao.
Mimi niko kule.
Wao nao kule.
Tujuani.
Kwa hivyo ukija njoo.
Njoo na heshima zako, njoo na stara yako, umevaa vizuri pale, umependeza kama umevaa kikoi chako na kufichiwa lai chako na shati. Very nice.
All right.
Mwanamke umevaa hijabu yako, baibui nini, that's okay. Backless, backless mvalie mumeo nyumbani.
Backless dera nyumbani.
Kule. Yes.
Kutakuwa kunauzwa labda leso.
No, kutakuwa na other vendors ambao watakuwa na biashara zao wenyewe wanauza na nini. Kuna maperfume, mabukhuru wenye kuuza vitu kama hivyo. Tutakuwa na biharusi ambaye amepamba Kiswahili, bwana harusi amevaa Kiswahili, such beauties.
Kuonesha vile
Yeah, Mswahili vipi?
wedding how it looks like.
Yeah, such things.
All right.
Kutakuwa na wauzaji wengine vitu vitu vyao and all that, lakini si mambo na we're not touching that.
Mambo watoto hawezi kuona.
Please.
Tafadhali. Na umesema si Uswahili ule. Hii mambo ya maderadera na kumwagiwa mwagiwa maji na nini na
Nini? Si Uswahili ule baba.
basi kuna watu wameharibu Uswahili sana hapa nje.
Wanatuharibia jina, si tunakwambia ule mpishi ambaye ajiita mpishi kumbe si mpishi, si ndio hao wenye kuvaa makofia ambao hata zile kofia si zao. Uswahili baba umeharibiwa sana, manake we have foreigners now.
Wenye wanajidai huu ndo Uswahili sasa.
Nimeona hizo adverts, njooni sijui kuna hichi na hichi, alafu wanawake wanakatakata mpaka chini. That's not part of us.
Wanalala kabisa chini.
That is not us. That is not us. Hata ukamfuata leo Mazrui nani ukamuuliza nakwambia what is that? Umfuate Najib Balala leo muulize nakwambia what is that?
Kina nani hao? Hao kina nani hao?
Na nani?
Hao wanaofanya hiyo, wanaleta hiyo mambo huko.
These are extra people, they just yes, ile manake wanajua mambo mingi ya kilaanisi ya ujinga, people wanapenda.
What? They just created something.
Kuna ule usharati ambao unapata audience, tutauza ticket, tutapata crowd. Ni biashara.
Okay.
The people who are wako radhi waache wake zao nyumbani walale wakaangalia ule upuzi. Wakati tiketi 10,000 wakaangalia ule upuzi. Kunao yani ushetani fulani ambao bado una nyemelea kwenye roho za wengine, so people know that and they take advantage of it. Lakini si Kiswahili, si mambo na Uswahili. Uswahili na stara yake.
All right. So it doesn't put a lot of pressure on mtoto wa Kiswahili kuona kwamba mbaye labda mzee wake apenda vile ama yaona hizo video zinamfurahisha. Does it put any pressure kwa mtoto wa Kiswahili kuona itabidi mimi pia nijikakamue nini, nitafute dera langu na mimi nifanye mambo nimpigie show mzee nini?
It does.
Inabidi, I mean, because sometimes wazee pia labda wanaona wanafurahi, sema natamani kama mama watoto naye pia angejikwachua kwachua pia yeye akajikakamua kakamua.
Hicho ni kitu cha kumwambia mke wako, mke wangu, hebu nifanye vitu extra tukiingia chumbani.
Naam.
Like I said before, communication ni katika kuzungumza tu, na mengine mnafundishana wapi nilisema.
Yeah. Yes. Wenyewe wawili.
Kwa hivyo mzee, kama mkeo kuna vitu ambavyo ulikuwa labda umeviona mahali ama labda wenzio wanaviongelea hujaviona kwa mkeo, zungumza naye, ni kuelewana tu pale na kusikizana, that's it.
Yeah. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Lakini usimpe mwanamke watu pressure. Kama hana hana, usilazimishe mambo.
Naam. Kama anayo anayo. Na mama, hii sijui nitauliza vipi lakini da. Mungu nipatie uwezo jamani.
Amin.
Nipatie kiuno huwa chavunjwa cha Waswahili huwa nini? Huwa kuna kitu kinasemekana pale kama mbaye, because inaonekana na watu wengi huwa wana imagine kwamba mtoto wa Kiswahili sijui amevunjwa kiuno, sijui kiuno kimetengenezwa nini. Ndio maana mara nyingi wakikatika hata yani hana hatumii nguvu sana. Kwa mfano kama taarab inaimba, unakuta mtoto wa Kiswahili anasimama tu, lakini you dance mwenyewe. Is it created? Is it huwa yafunzwa ama is it something like kuvunjwa kiuno?
Wallahi hayo ya kuvunjana kiuno si ajui ndugu yangu.
Oh, ya juu ya hayo.
Manake ukivunjwa kiuno utatembea vipi?
No, si kuvunjwa kuvunjwa, but I don't know.
Kiukweli ndugu yangu hilo silijui, ndugu yangu utanisamee.
Ndio. Ndio.
Lakini if it's anything to do with dancing, I believe there's something called practice makes perfect. Tuseme kama katika mapishi.
Ndio.
Ukirudia kitu kila mara, kila mara, you become good at it.
Ndio. Ndio. All right.
So I will leave it that way.
Okay.
And full stop, Alex.
Okay. Haya, sawa. Full stop nimesikia mama. Labda kwa yule anayekuta natumai tumepiga dakika ngapi Mugwanji? Kesi si imeisha? Eh?
1 hour.
58. Baada dakika 2 nampatia Jamila dakika 2 uongeleshe mtazamaji tu anayetazama from all over the country, ile kitu iko moyoni mwako, especially umependa sana kuongelea mambo ya stara, kujiangalia vizuri, just your last take, ma'am. Na kwanza kabisa niseme asante sana.
Na mimi nimefurahi ndugu yangu calling me here for the second time.
Thank you so much. Yeah.
Thank you so, so much. It means a lot to me.
Karibu ma'am. Karibu.
Asante na nakuombea uendelee na usukani huu huu nahodha wetu.
Naam. Asante ma'am.
Usiache.
Asante.
Manake hichi ni kizazi cha kukumbushwa.
Kweli.
Kukumbushwa.
Kweli.
And what you're doing is really good.
Kweli.
You should have more of these talks in your shows.
I will. I will.
Not with Jamila, any other person ambaye unamuona kuwa na mwelekeo wa kisawasawa utasaidia hichi kizazi.
It's true. I will. Ndio. Because mimi hapa ni mwelekeo wa kisawasawa. By the way, mimi sitakagi mchezo hapa.
Bas. Bas.
Kuna mmoja kaja hapa kudanganya danganya watu, anambia hapa hatutaruhusu.
Yeah.
Hapa tunaelekea katika njia sambamba.
Kabisa.
Tunajenga hapa, hatubomoi.
Thank you.
Your last word, ma'am.
Kwa mnayenitazama, kitu naweza kusema ni kuwa ishi ukiwa wewe. Ishi usiwe mwingine.
Ndio.
Hakuna kitu kama kujishukuru ulivyoumbwa, ulivyofundwa, ulivyokuzwa na kusherehekea baraka manema aliyokupa Mwenyezi Mungu. Ile baraka aliyokupa Mungu ishike, ikumbatie na usimpe mtu mwingine, ni yako. Lakini pia jifunze kutembea nayo.
Jamila Kizondo, ladies and gentlemen, ndani ya AMTV, I'm telling you, na unaweza kumfollow katika mitandao yake yote ya kijamii, so you can learn more. Follow Jamila Kizondo katika mtandao wa Instagram, I think TikTok, Facebook, YouTube, kote kule.
TikTok, Facebook, YouTube.
Jina ni moja tu.
Moja tu, J Kizondo Swahili Bites.
Bas. J Kizondo Swahili Bites katika mitandao yote. Alright? Case closed, nimemaliza shughuli yangu. Deni pia nimelimaliza. Mimi ni chairman naitwa Alex Mwakideu. I hope umepata kitu katika show ya leo. Keep watching, keep subscribing, keep commenting, keep sharing. Thank you so much. Let's meet on the next one.